Yes, karibu tena mwana michezo katika kituo chako bora cha kimichezo ili tuweze kukujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi katika meza yetu ya kimichezo leo tunaye Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, pia afisa habari wa klabu Young Africans Ali Kamwe na wakili ambaye ni mwanasheria wa klabu Young Africans Simon Patrick. Haya ni mazungumzo ya hao watu watatu wa uongozi wa klabu Young Africans walikuwa wakijadili kuhusiana usajili mpya. Alianza kwa kusema, Engineer Hersi, ni lini idara ya habari mtaanza kutangaza wachezaji wapya? Lakini Ali Kamwe akajibu, tukishamaliza uzinduzi wa jezi mpya President, wiki ijayo. Rais akauliza tena, sawa, sasa anza kutangaza wachezaji wengine na huyu atakayevaa jezi namba 6 mfanye awe wa mwisho. Ali Kamwe akajibu, sawa President, atakayevaa jezi namba 6 atakuwa wa mwisho kutambulishwa. Mwanasheria Simon Patrick akajibu, nina wasiwasi sana na friji lako bovu mno. Mpaka leo naona wachambuzi wanatapatapa kutaja majina na hakuna hata mmoja aliyepatia. Kamwe Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans akajibu kwa kusema kuwa usijali, nitajitahidi. Si unaona hata kocha walisema ni Ibenge, lakini mwisho wa siku tumemleta rafiki yake Maradona. Friji bovu kweli, lakini lina kao baridi kidogo. Mwisho. Hayo ni mazungumzo ya viongozi wa klabu Young Africans ambayo yameandaliwa na afisa habari huyu, afisa habari wa klabu Young Africans Ali Kamwe mwenyewe akiwa anazungumza na Engineer Hersi na Simon Patrick ambaye ndiye mwanasheria wa klabu Young Africans wakijadili kuhusu usajili mpya, lakini kubwa zaidi ambaye ametajwa zaidi ni huyo mchezaji anayevaa jezi namba 6 ambaye Ali Kamwe alitangaza kuacha kazi kwenye klabu Young Africans iwapo atapatikana mtu yeyote atakayemtaja mchezaji huyo ni nani. Mpaka sasa inasemekana hakuna aliyepatia kwamba mchezaji anayekuja kuvaa jezi namba 6 kwa klabu ya Young Africans ni nani, na je, na ni kwa nini klabu ya Young Africans inampigia promo kiasi? Je, wewe kama mdau wa michezo una lolote la kujibu ama la kusema kuhusiana na haya mazungumzo ya viongozi wa klabu ya Young Africans wakiwa kwenye mipango madhubuti na mahiri kabisa kuweza kuimarisha kikosi cha wananchi kuelekea msimu wa 2023 2024, lakini pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika?